Bila Roho Mtakatifu sisi hatuwezi.
Sema jambo la ushindi, sema jambo la uponyaji, sema jambo la ukombozi, sema neno la ushindi.
Roho Mtakatifu, tawala, tawala mahali hapa, tawala kwa utele, tawala kwa nguvu.
Jehova, sema neno, sema neno Baba, sema neno moja na hali tuliyoko inabadilika. Yesu unabadilisha hali, Jehova unabadilisha hali, Yesu anabadilisha hali, Yesu anabadilisha hali, Yesu anabadilisha hali sasa. Jehova badilisha hali, Yesu badilisha hali, Jehova badilisha hali sasa, badilisha hali sasa, badilisha hali sasa, Yesu badilisha hali, Jehova badilisha hali, Yesu badilisha hali sasa, badilisha hali sasa, badilisha hali. Wewe ni mtuliza bahari, unaweza kutuliza hali sisi ulivyo. Tuliza hali yetu, tuliza hali ya maisha ya watu wako, tuliza hali ya taifa letu, tuliza hali ya vijana, tuliza hali Jehova. Wewe ni mtuliza bahari, unaweza kutuliza maisha. Jehova tuliza, Yesu tuliza, Yesu tuliza, Baba unatuliza, Jehova tuliza, Mfalme tuliza, Mfalme tuliza, tuliza hali sasa, tuliza hali sasa. Baba chukua usukani, Baba chukua usukani, utulize mawimbi, tuliza mawimbi kwa maisha yetu, tuliza mawimbi kwa maisha yetu, tuliza mawimbi Jehova, tuliza mawimbi, tuliza mawimbi kwa maisha yetu. Jehova tunakuhitaji, Yesu tunakuhitaji zaidi na zaidi. Jehova you are worthy, you are worthy Jehova. Baba, wewe unaweza. Yesu wewe unaweza. Jehova wewe unaweza. Baba unaisha magonjwa na hasira zako. Hakuna aliyezuia ghadhabu yako. Hakuna awezaye kuzuia ghadhabu yako. Jehova, hakuna awezaye kuzuia ghadhabu yako Yesu. Hakuna awezaye kuzuia Jehova, hakuna awezaye kuzuia hasira yako Baba. Hakuna awezaye kuzuia hasira yako. Jehova, asubuhi ya leo Ili ninapokuja uweponi mwako, maabudu yangu yakapate manukato, maabudu yangu yakakufikie. Just tell God, have mercy on me this morning. Have mercy on me this morning. And as I come before your presence, and as I lift up my hands, maabudu yangu yakakubalike. Ee Bwana Mungu mwenye rehema, asubuhi ya leo umejawa rehema, umejawa rehema, na rehema zako ni mpya kila asubuhi. Ee Bwana, tunaomba ukaturehemu, ukarehemu maisha yetu, ukarehemu maisha yetu Bwana, ukarehemu wokovu wetu. Bwana, tumetembea katika njia ambazo hazikupendezi. Asubuhi ya leo Bwana, tumeshuka chini, tumesema Bwana, tunapokubali ya kwamba Bwana tumekutenda maovu, you are ready to wash us as water springs on and this morning, Lord, we humble, we nyenyekea, tunakumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako. Remember your mercy, remember your mercy, Lord, remember your mercy this morning, remember your mercy, remember your mercy, Lord. Ee Bwana, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako, tumekutenda maovu, ni haki yetu Bwana, tumetenda mambo yasiyokupendeza. Asubuhi ya leo Bwana, tunakubali tumekutenda maovu Bwana, tunashuka chini, tunanyenyekea mbele zako. Wewe Mungu ambaye umejawa rehema na neema. Father, this morning we just humble. Yes, Lord. Ni wa neema. Mungu Baba ni wa rehema kubwa.
Hakuna mwingine kama wewe. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe
Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama Na pasipo maono
Asubuhi ya leo, the word of God says in Isaiah chapter 54 verse 17 that no weapon fashioned against us shall prosper, and every tongue that arises in judgment, God shall condemn. I want us this morning to declare that no weapon fashioned against our lives shall prosper. The word of God says that He has given us power and authority to proclaim things. Asubuhi ya leo nataka ujitangazie I want someone this morning to pray that no weapon fashioned against my life shall prosper.
Yetu ikawe kama ishara, ili malaika maangamizi atakapokuja atapita juu yetu.
No attack fashioned against my life shall prosper.
Leo hii Jehova, kuna maadui wameinuka Jehova, kuna maadui wamesimama Bwana, kuna maadui wameinuka Jehova, wengine katika usiku wa manane, wengine wakati usioeleweka Jehova, wakipanga wakipanga mikakati Bwana, jinsi watakavyoangusha watu wako, jinsi watakavyoangusha huduma yako, jinsi watakavyoangusha utukufu wako.
I want to see people praying. It is in the spirit, it is in prayer. Father, this morning, as you have said in Isaiah chapter 54 and verse 17, that no weapon fashioned against us shall prosper, and every tongue that arises in judgment, we shall condemn.
Lakini Bwana wa mabwana, umesema Jehova, hakuna silaha yoyote Baba itakayokuwa kinyume cha watu wako, itakayofaulu Bwana, maana Baba umesema wewe ndio upande wetu Baba, ni nani atakayekuwa kinyume chetu?
This morning, oh God, we take that word with authority. We take it with authority as we declare this morning, by the power given us, by the authority that was given on us this morning, oh God, we decree and declare that no weapon fashioned against our lives, fashioned against our families, fashioned against this ministry, fashioned against the servants of God, shall prosper in the name of Jesus.
Maana wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni Mungu wa ajabu Jehova. Ulishinda ulimwengu Baba, ulishinda mauti. Ni silaha gani hii Bwana itakayosimama mbele zako? Hata wakati umekosa Bwana, viongozi wa majeshi walitetemeka, Farao na wenyewe Jehova, kwa kuona ukuu wako Bwana.
We lay our every arrows of the attacks of the enemy against our lives, against our ministries, against our families, in the name of Jesus.
Unaposimamisha mkono wako Jehova, hakuna mwanadamu atakayeuangusha. Unapoinuka madhabahu yako Bwana, hakuna atakayeinuka kinyume nao. Jehova Bwana wa mabwana, wewe ndiye uliyetupa uwezo, ukasema tusimame Baba, nawe ulisimama pamoja nasi.
Bwana, tunashusha kila silaha kinyume chetu, kinyume na maisha yetu. Asubuhi ya leo Bwana, tukitangaza tunaachilia roho zako, hiyo roho ya adui katika jina la Yesu.
Jehova, twasema Bwana, asubuhi ya leo Mfalme, tumesimama Bwana mbele ya uso wako Jehova, mbele ya ukuu wako Bwana, tumeitisha nguvu zako, tumeitisha ushindi wako, tumeitisha rehema zako Baba Jehova, tutetee vita vilivyo mbele yetu Baba.
In the name of Jesus, this morning, Lord, we are God, the plans of the enemy, we are honor the arrows of the enemy.
Ulisema Jehova kwamba vita sio vyetu, bali vita ni vyako Jehova.
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Mfalme, tunajiachilia mbele zako ili Baba utupiganie, maana wewe ni wa ajabu Jehova, tutetee Jehova, tutetee, tetea na watoto wako, tetea na vijana wako, tetea na watoto Jehova, watetee wote Bwana, maana wewe ni mwaminifu.
Asubuhi ya leo ningependa tuende mbele za Bwana. I want us to pray for this service. Nataka tuombee ibada hii. There are some spirits huwa zinaachiliwangwa kwenye ibada. Spirit of confusion.
Umejenga nchi Jehova, umejenga huduma hii Jehova, ili Jehova tukatende hata kwa utukufu wako na utukufu wako Jehova, unatosha Jehova, unaweza.
Nataka asubuhi ya leo tutangaze ya kwamba hatutang'ang'ana katika ibada. Tangaza upenyezo wa Roho Mtakatifu. Tangaza ibada hii inakuwa ibada yenye utofauti.
Ulisema Bwana wa mabwana, popote unaposhuka Jehova, mambo yanabadilika.
Tangaza ya kwamba watu wanapokuja mahali hapa maisha yao hayabaki sawia.
Popote unatembea Bwana, mambo yanabadilika.
I want us to declare that this service tunaipeana kwa Bwana, na hakuna silaha, hakuna confusion, hakuna kung'ang'ana katika ibada.
Popote unaingia Jehova, mambo yanafanyika upya. Asubuhi ya leo Jehova, kwenye ibada yetu ya asubuhi hii, tunaalika nguvu zako Jehova, tunaalika ukuu wako Bwana, tunaalika rehema zako Jehova, kwamba ni si wewe uliyeiandaa Jehova.
Tangaza tu uwezo wa Bwana asubuhi ya leo. In the name of Jesus, Father, this morning, oh God, my Father, ibada hii ni yako, sio yetu.
Ibada hii ya leo ni ibada maalum Bwana, ni ibada ya miujiza, ni ibada ya ushindi, ni ibada ya kufunguliwa, ni ibada ya kuwekwa huru Baba Jehova.
Ee Bwana, asubuhi ya leo tunaileta mbele zako ibada hii ya kwamba Bwana ikawe ibada yenye utofauti, ibada ambayo imehusishwa na Roho Mtakatifu.
Kila aina ya minyororo iliyofunga watu wako Baba, mchana wa leo Bwana, kupitia kwa ibada hii Jehova, magonjwa yanaenda kuondoka, mapepo yanaenda kutoka, wagonjwa wanaenda kupona, wenye wale yanaenda kuanguka, wagonjwa wanaenda kuwekwa huru.
Ee Bwana, tunatangaza asubuhi ya leo ya kwamba hakuna silaha itakayoinuka kinyume na ibada hii, itakayofaulu na jeshi kila mamlaka, kila roho ya kuharibu katika ibada, every spirit of confusion, every monitoring spirit in this house, tunatangaza we this morning.
Baba Jehova, ibada ikuendee. Tunaalika nguvu zako Bwana, maana pasipo mkono wako Jehova hatutatenda jambo lolote. Pasipo nguvu zako Jehova hatuwezi kuendelea. Tunaalika ukuu wako asubuhi leo Jehova, kwenye ibada hii Bwana Mungu ya Roho Mtakatifu, tunakualika kwenye madhabahu, damu yako iliyotiririka Jehova ikatutetee ili tunapokuja mbele zako Bwana, tunasimama Jehova mbele za utukufu wako.
Holy Spirit of God, take over in this place, in the name of Jesus. Roho Mtakatifu, ibada hii ni yako, hakuna silaha itakayoinuka nafasi ya pili inaachilia upenyezo.
Baba unatosha Baba, tunatangaza Jehova kwamba Roho wako anatawala. Tawala Jehova, tawala mawazo yetu, tawala akili zetu Jehova, tawala hata vinywa vyetu.
Yes, Lord. Hakuna Mungu kama wewe,
Tutakaponena Jehova, tutanena kusudi lako. Tutakaposema Bwana, ni jinsi ulivyokusudia, maana hakuna jambo litakalotupeleka lisipotoka kwako Jehova.
hakuna
Madhabahu yako tumeyainua ili Jehova ujidhihirishe.
popote,
Shuka Bwana wa mabwana,
hakuna Mungu kama wewe,
Bwana mfalme, jinsi ulivyofanya Bwana wakati wa Eliya alipotenga Bwana Roho Mtakatifu. Leo hii Bwana, tunaamini kwamba Bwana, wote walio na matatizo Jehova, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni ugonjwa, ikiwa ni laana, kila roho ya uangamizi, kila anga ya giza, Jehova tunaiweka ndani, tunaiweka chini ya miguu yako.
hakuna popote, hakuna mwenye ishara kama
Tukitangaza Bwana, hakuna anga itakayotawala, maana anga yako tayari imekithiri, anga yako tayari imetawala, anga yako tayari imeshika pande zote, kutoka kusini, kaskazini, kulia Baba, mashariki, magharibi, anga yako imetawala. Hata angani Jehova, kuna jeshi kubwa umeachilia kwenye ardhi Jehova, kuna jeshi kubwa umewachilia, limezunguka jengo hili, limezunguka watu wako Jehova, likiitwa utendakazi wa ajabu kwamba wote watapata
sifa jeshi Bwana
Of the church. He has carried the hearts of people in the church. It is not kwa nguvu zake. I want you just to pray whatever you wish to pray for the servant of God. That God may strengthen him. That God may give him more grace. That God may fight his battles.
Katika kila hali
That God may give him more wisdom, more knowledge. Sijui utaomba nini, sijui utasema nini. But I just want you to speak something upon the life of the servant of God.
kwamba popote Baba umekuwa mwema kila wakati.
Father, we thank you for the servant of God.
Jehova, ulisema miongoni mwenu ya kwamba nitainua watakaosimama kwa ajili ya utukufu.
Bwana, ulimteua kwa sababu. Ulimteua kwa huduma hii na sababu.
Miongoni mwetu Jehova, wewe ni Bwana, umewateua na kuwainua wanaosimama kwa ajili ya neno lako.
You brought him into this place with a purpose.
Jehova, hawa ni wanadamu Bwana, lakini kwa ajili ya neema na ushindi wako Baba umewainua wengine Baba.
Father, he has carried our visions, our destinies. My Father, this morning, oh God, we are praying for the servant of God.
Roho wako Mtakatifu ako juu yao Jehova, kwamba Mungu kila siku kila wakati Baba utakuwa kiongozi wao katika siku ya leo Jehova.
May you give him more grace. May you give him more wisdom. May you give him more strength.
Baba, unawafahamu Bwana, mahitaji yao yote Jehova yako mikononi mwako Bwana.
Bwana, ukamtie nguvu. Bwana, ukampiganie. Ukapeane ni kwa ajili yako Bwana.
Umbali huu Jehova wameona mkono wako Bwana, kufikia miaka hii Jehova wameona rehema zako Baba, tunaona nasi kama watoto ambao tumepewa nafasi, ambao tumepewa fursa ya kusimama katika nafasi Jehova, tunasimama leo hii kwenye pengo Bwana, tukiwaombea viongozi, tukiwaombea viongozi ambao umetayarisha Jehova, baba yetu wa kiroho, mchungaji pamoja na mama Jehova, uliwapa jukumu, jukumu ambalo ni zito Baba, pasipo na maombi Jehova hawatafaulu Bwana, lakini kwa sababu ya neema yako Jehova umewawezesha, kwa ajili ya ulinzi wako umewafikisha Jehova.
Baba, anaposimama kuhudumia maisha yetu, e Bwana, kwa ajili ya ukombozi juu ya utumishi wako, e Bwana, ukampe mahitaji ya moyo wake anaposimama kuhudumia maisha yetu Bwana, wacha apate kibali mbele zako, wacha apate kibali mbele zako Lord, because you are faithful. Thank you for what you are doing upon his life. You are protecting his ministry. You are protecting his family.
Tunaomba Bwana wa mabwana wazingire popote walipo Jehova, Roho wako Mtakatifu Bwana akawaongoze kila wakati, weka akiba la ulinzi Jehova, malaika wa upako Bwana wakawatangulie Jehova, kutoka na kurejea Bwana, wakakutanike na mkono wako katika utendakazi wao Jehova.
You are protecting, Lord, the work of his hands. Your servant is far beyond the attacks of the enemy. Your servant is far beyond the arrows of the enemy. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. We thank you for your servant.
Mfalme uko pamoja nao Bwana wa majeshi Jehova, kutana nao Jehova, watie nguvu Bwana, wapiganie Jehova, maana kwa nguvu zao Mfalme hawataweza Bwana, bali ulisema Jehova utatutetea Bwana.
We thank you for his life. We thank you for his ministry. We thank you, Lord. We give you glory and honor. We give you the adorations.
Kuwa mtetezi Jehova kwa ajili ya jamii hii, kuwa mwangaza Jehova kwa ajili ya jamii hii.
We bless your name, Lord,
Milango na madirisha ya mbinguni ulisema utafungua Bwana, ni kwa sababu ya waja wako Jehova.
because you are faithful. Yes, Lord.
Wafungulie njia, wafungulie milango, wafungulie madirisha Bwana, mahitaji ya mioyo yao Baba, wanapokuita kila wakati umesema utaitika Jehova.
Katika jina la Yesu Kristo.
Usiku wa manane utaitika, mchana utaitika, asubuhi utaitika.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Baba, tunakuita Bwana, ni kwa ajili ya maisha yao Baba, watembelee Jehova, wakumbatie, wafunike Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwamba nguvu zako zitawaongoza Baba.
Unatoa baraka ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Utatembea na watu wako, utatembea na watumishi wako, utatembea na viongozi hawa, kwa sababu ni wewe Jehova.
Haufananishwi na kitu kingine.
Umbali huu Bwana wameona mkono wako, umbali huu Jehova wameona ukuu wako, umbali huu Jehova wanaweza kusimama Baba, wakawa na jambo la kushuhudia, wakasema tangu tufikie njia hii hatutawahi kujuta.
Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Hakika tunafahamu Bwana ni vielelezo Jehova, ni mfano Bwana umeweka mbele zetu Jehova, kupitia kwa hawa Bwana, neema ya baraka zako ikatiririke, neema ya ushindi wako ikatiririke.
Unatoa baraka ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Wanapoinua mikono Jehova, ni kwa ajili ya watoto wako Bwana, utawatie nguvu Jehova, utawapigania Bwana, utawapa hekima Jehova, kila wakati Bwana, wakanena kwa ajili ya ushindi, wakanena kwa ajili ya ufanisi, maana pasipo wewe Jehova hawatasonga Jehova, hawatatenda lolote.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu unafanya
Tunakuinua tunakuabudu, maana umetenda mambo ya ajabu, tukufu na Bwana,
mambo ambayo mwanadamu unatoa
Bwana.
mwanadamu haufananishwi, haufananishwi, Baba, haufananishwi, haufananishwi. Tunapomalizia, nataka tutangaze damu ya Yesu tukikaribisha mwinjilisti. Just declare the blood of Jesus in this place. The blood of Jesus upon your life. The blood of Jesus upon the work of your hands. The blood of Jesus. Just speak the blood of Jesus. Bwana, tunatangaza damu yako inenayo mema. Damu yako inenayo nguvu. Kwa damu hii tunapata nguvu. Kwa damu
Fika mchana wa leo, ushindi wako ukaandamana pamoja nasi, na ulisema Jehova, ishara hizi zitaambatana nanyi. Tunahitaji utukufu wako Jehova, ishara na ushindi ukaambatana pamoja nasi tunapojiweka mbele zako kwa ajili ya huduma, na neema yako itoshe, maana wewe ni Mwokozi. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Let your spirit minister unto us. Wacha Roho wako Mtakatifu akatembee miongoni mwetu. Jehova, ukitenda jambo katika hali hii ya utulivu, Baba, tunahitaji nguvu zako katika hali hii ya utulivu. Jehova, tunahitaji rehema zako katika hali ya utulivu. Bwana Mfalme, utabaki kuwa Mungu, tulia kama wewe. Oh, Bwana wa Bwana, Jehova Mwokozi, tutumie Bwana, tunenee Jehova Mtakatifu wema. Ulisema Jehova utatufunulia siri za mbinguni, mambo yaliyofichika tusipokuwa na ufahamu nayo. Jehova Mfalme, Bwana Mwokozi, tunanyenyekea mbele ya uwepo wako, chini ya rehema zako Jehova, sisi hatustahili Bwana, jinsi Yohana alivyosema ya kwamba sistahili kugusa hata kamba ya kiatu chako. Baba, hatustahili mbele zako, hatufai mbele zako kwa vyovyote vile Bwana. Oh Jehova, neema yako na damu yako iliyomwagika msalabani Bwana, ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Utatusafisha Jehova, utatuosha kwa damu yako takatifu. Maana Jehova ulikufa ili sisi tuishi. Uliteswa msalabani kwa mapigo yako Jehova tumepona. Wewe ni mshauri Bwana wa mabwana, ni nani aliye kama wewe? Nanyenyekea mbele zako Jehova, mioyo hii ya watu wako Mfalme, wote jinsi walivyo Baba unawafahamu, wakumbuke, watende mema Jehova. Mtakatifu Jehova, tunakushukuru Bwana, siku njema tunaweza kuamini na hili ndio utukufu la Bwana kwa ajili ya utukufu wako Jehova. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu Jehova Mfalme. Tazama, ni asubuhi nyingine iliyo njema, tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Baba, ni mwaka ambao umeutenga, ni siku ambayo umeitenga kwa ajili ya utukufu wako. Nasi kama watoto wako tukinyenyekea, tukiinama mbele zako Jehova, tunajiweka mbele zako chini ya miguu yako asubuhi ya leo, ya kwamba kwa ukuu wako, kwa ushindi wako, kwa rehema zako Jehova Baba, umetupa neema, umetupa ushindi, umetupa pumzi asubuhi ya leo. Ni kwamba jinsi unavyosema vyombo vilivyo hai Jehova na vikupe sifa.
Nasi tunasimama kwa uhai huu ambao umetujalia asubuhi ya leo. Baba, hatujagharamika, hatujalipa chochote, lakini ni ushindi mkubwa. Tunasema tu ni asante kwa ajili ya afya ya kila mmoja wetu. Jehova, tunasema ni asante kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wetu. Jehova, tunasema ni asante kwa ajili ya jamii zetu. Umekuwa mwaminifu kutoka na kurejea Jehova. Malaika wako wa ushindi wameenenda pamoja nasi, tumetoka tukirejea kwa ushindi, maana Mungu umekuwa mshindi wetu Jehova. Baba, umetupigania. Baba, umetutetea. Baba, umesimama nasi, nasi tunakupa sifa na shukrani kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo Baba Mfalme, tumeingia nyumbani mwako Bwana. Kila unatuambia kila wakati Jehova ya kwamba hautawakusanya watoto wako pasipokuwa na kusudi. Leo hii Jehova umetukusanya ndani ya hekalu hili ukiwa na lengo na kusudi na maisha yetu, ya kwamba Jehova kila uliyempa neema ya kukanyaga kwenye malango haya Jehova, yeyote uliyempa neema Bwana ya kufikia madhabahu hii Mfalme, Baba, kusudi lako likatendeke. Wamekuja Jehova wakitarajia, wamekuja Jehova wakikutazamia, wamekuja Jehova wakikutumainia, wamekuja Jehova na tamanio ya mioyo yao yote unasema unaenda kutimiza. Tunakushukuru kwa ukuu wako Bwana Jehova. Ninajua ni ibada ambayo umeandaa wote watakaohudumu kwenye madhabahu haya Jehova, tumeitisha nguvu zako Jehova, tumeitisha roho wako Jehova, tumeitisha ukuu wako kupitia kwa Roho wako Mtakatifu aliyeshuka mahali hapa. Waja wakautumu neno lako, waja wakatende mapenzi yako, waja wakatende kusudi lako Jehova, maana umesema Bwana kupitia kwa watumishi wako, hivyo ndivyo utakavyotoa sauti yako kwa wanadamu. Kila litakalo neno kwenye madhabahu hii Jehova ni mapenzi yako. Kila litakalo neno kwenye madhabahu hii Jehova umeliruhusu. Kila litakalo neno kwenye madhabahu hii Jehova unakusudi, na unasema Bwana, neno lako linaposhuka halitakurudia bure Bwana, bali litatenda makusudi na mapenzi uliyokusudia. Yale yote utakayonena mchana wa leo Jehova yasikurudie bure Bwana, yasikurudie bure Jehova. Unasema kama mvua ishukavyo toka juu mbinguni, Baba, tunaenda kujibuka Jehova, tunaenda kupata mazao mapya Jehova, tunaenda kufufuliwa Jehova, tunaenda kupona Jehova, tunaenda kuinuliwa kupitia kwa neno lako ambalo umekusudia. Kuna mwalimu wa asubuhi Jehova, tunamchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, nguvu za Roho zikawe juu yake, akanene mapenzi yako. Kuna mhubiri wa mchana Jehova, Baba, umemwandaa juma nzima, ni kwa ajili na kusudi ya mioyo yetu Mfalme, ya kwamba tutakapotoka mahali hapa Bwana, tutatoka tukiwa tumebadilika kupitia kwa neno utakalolinena Jehova. Baba, tunanyenyekea kama watoto wako, tunaomba ukafungue mioyo yetu Jehova, fungua masikio yetu Jehova, fungua macho yetu ya kiroho Bwana, ili tuone mambo jinsi unavyokusudia. Maana Jehova wewe unasema hauangalii kama wanadamu. Mtazamo wako ni tofauti Jehova, mtazamo wako ni wa kipekee, mtazamo wako ni wa ajabu Jehova. Wacha tukaone mambo kwa mtazamo wako e Bwana, maana unasema Jehova sisi tu washindi. Unasema Jehova sisi ni zaidi ya ulimwengu. Unasema Jehova kwa maana ulishinda, hata nasi tumeshinda. Asante Bwana wa mabwana, hii ni jamii kubwa ambayo umeiandaa Jehova. Wengine wako njiani, tunaomba neema ya usafiri juu yao Bwana, waongoze Baba watakapofika mahali hapo Baba, ili tukashikanike kwa pamoja, tunaomega mkate huu ambayo ilikuwa ni desturi tangu mwanzo wako Baba. Mfalme, waongoze njiani Baba, waongoze njiani. Wako miongoni mwetu wengine Bwana wamefinyika, wengine Baba wanashindwa wafanye nini, lakini zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu. Jehova, tunaomba kwa ajili ya viongozi wa mahali hapa. Umetupa viongozi wanaosimama, mchungaji pamoja na mama, hawako mahali hapa Jehova, lakini popote walipo Jehova, tunawashirikisha katika imani hii tukisema, Baba wa rehema, wakumbatie mahali walipo, wafunike kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ili Baba ukawalinde na wahifadhi. Asante maana wewe ni mfalme. Jehova, tuongoze, tunajikabidhi mikononi mwako, tunanyenyekea ili uinuliwe. Roho wako Mtakatifu achukue usukani kuanzia sasa hata tutakapokamilisha. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Bwana asifiwe. Are you blessed to be in the house of God? Bwana asifiwe. Umebarikiwa katika nyumba ya Bwana. People wenye wamebarikiwa waongeangi hivyo. Bwana asifiwe. Na kama unaona seat mbele yako, can you please